Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Tulikuja hapa kwa sababu ya shule hii ya msingi ambaye marehemu, kawaida nawaambia kwa Kiswahili muongezee maneno ya huku bara, kwa sababu huko bara tuko na maneno mengi. Marehemu hakuniomba. Ukisema aliniomba unakuwa umekosea. Hakuniagiza. Not kuagiza, kuamrisha. Hakuniamrisha. Kwa lugha za huku tungesema akangambira. Sijui nyinyi mnasemaje kwa Kiswahili? Aliniambia. But it's not the same. Kinapunguza. Wakati nilikuja hapa, marehemu alipendekeza kwamba tujenge shule hapa, tutumie jina la Museveni, kujeta, to call it. Now, sijui kwa nini aliniambia hivi, lakini kuniambia, aliniambia vile vile jina la kijiji hichi. Kumbe kijiji wanakiita Nyabirezi. Wakati nilisikia hilo neno nilisikia ajabu. Labda niongee juu ya hilo swala kwanza kabla sijaongea kwenye shule. Hilo neno Nyabirezi ni neno la zamani sana la lugha za hapa. Ukisema Ebirezi unapandisha sauti, inamaanisha ng'ombe yenye a patch, white patch kwenye usoni. That's ekirezi. Ekirezi. So you can imagine, that's my language, Runyankore. Huku wanasema lugha ile ile. Tena si lugha ya mtaani hivi. Ni lugha deep, deep. Mtu ambaye hajui deep language hawezi kukijua. So, but if you say Ebirezi, Ebirezi now, if you don't say Ebirezi, say Ebirezi. Hiyo inamaanisha convulsions za watoto, convulsions, watoto, wakati watoto wanapata homa, malaria, they get convulsions. I don't know what they call convulsions in Swahili. So, I don't know, wazee wale watuambie neno ni lipi? Ekirezi au Ebirezi? Hii nimeachia wazee. But I suspect, kwa sababu unaona hapa kuna maji, kuna nini, inawezekana kulikuwa mosquitoes zamani, na labda watoto walikuwa wanapata malaria, na labda so, lakini wacha tuachie wazee watuelezee, is it Ebirezi or Ebirezi flat? Lakini ukiacha, you can imagine now, from here to Mbarara, it must be like 400 miles or something like that, 300 or so.
Lakini watu wanasema lugha moja. Tena sio hilo neno peke yake. Juzi Her Excellency nilifurahi kwenye speech yake alizungumzia Ntungamo. Ntungamo, nilikuwa nimewahi kupita huko Ntungamo sehemu za Biharamulo or something like that. Wilaya ambayo nimezaliwa mimi kule Uganda ni Ntungamo. Kwa sababu wanajiita Ntungamo kwa sababu okutungama, kupanda kwa lugha za huku ndio kutungama, as opposed to okushuma, to go down. Then kule Karagwe unakuta sehemu wanaita Murushaka. Aha. Ukienda Rwanda unakuta Gisaka, kuna wilaya au province. Ukienda Zambia, Lusaka. Vyote vinamaanisha kitu kimoja. Mahali kuna poli, mahali kuna poli. Ekisaka, Ekisaka, Kisaka. Ekisaka, Ekishaka, the same. Bugando. Ukienda Mwanza unakuta Bugando. I heard of Bugando something, Bugando Hospital something. Bugando is a plant of the scientific name is called Acacia hohai. The one with the miba and with the yellow flowers. That's Obugando now. Chato. Nilimuuliza marehemu Chato inamaanisha nini? Akasema mtu mwingine aliniambia kwamba Chato is a snake, a big snake. But I said, Your Excellency, kwa lugha za huku obwato means the canoe or the boat.
Hayati Rais Magufuli, Wanachato na Watanzania wote, tunakushukuru sana kwa utu wema na kujitoa kwako kuhakikisha kuwa swala la kuwa na elimu bora sio suala la mipaka, ila ni jukumu la viongozi wote wa Afrika kuhakikisha kuwa bara letu linatoa elimu bora na yenye viwango ili kuweza kukidhi soko la ajira.
So a chato means a big boat. Big boat. So wazee niliwapatia kazi watuambie Chato ni Chato gani? Busisi, wakati tulikuwa tunapigana na Idi Amin, nilikuwa navutia pale, kuna sehemu moja wanaita Busisi.
Kuwa na miundombinu ya elimu kama majengo ni hatua moja mbele, ila kuwa na mitaala inayokidhi soko la ajira ni kitu kingine. Mheshimiwa Rais Museveni, nakushukuru kwa wema huu uliotutendea wa kugharamia ujenzi wote wa shule hii.
Niliuliza watu ambao nilikuwa nafanya nao, nilikuwa nafanya na Apson.
Gharama zilizotumika hapa si ndogo, ni dola za Kimarekani milioni moja mia saba na sabini, 670 mpaka kukamilika kwake.
Apson alikuwa wakati huo alikuwa kwa National Service.
Ungeweza kutumia fedha hizi kwa watu wa Uganda, ila kwa upendo wako uliona Chato wana uhitaji zaidi. Najua hili halijaja kwa bahati mbaya, kwa kuwa Tanzania ipo moyoni mwako na mapenzi yako kwetu hayafichiki. Hakika majengo haya yatabaki kama alama ya kipekee katika kumbukumbu za Watanzania na Wanachato. Umethibitisha maana halisi ya kuwa ukimpa binadamu samaki atakula kwa siku moja, lakini ukimpa elimu ataitumia maisha yake yote. Kujenga majengo haya, Mheshimiwa Rais, kunakwenda kuwajengea uwezo watoto wetu wa Chato. Wanakwenda kupata elimu ambayo itawafaa katika maisha yao yote, wao, familia zao zilizowazaa, lakini na watakazozizaa wao, vizazi vya sasa na vya baadaye. Hii, Mheshimiwa Rais, ni sadaka kubwa kubwa sana. Na ukiangalia vitabu vyetu vya dini vinasema elimu ni moja ya sadaka zinazoendelea. Tunakushukuru sana na Mungu akulipe mema yote kwa sadaka hii kubwa ambayo umeifanyia nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya Uganda katika kuimarisha ushirikiano wetu. Katu haujawahi kutambulika kwa mipaka ya kijiografia, yaani ushirikiano wetu katu haujawahi kutambulika kwa mipaka ya kijiografia baina yetu, ila unatambulika kwa urafiki, ujirani na udugu wetu. Ni imani yangu kuwa urafiki huu wa nchi zetu hizi mbili utaendelea kudumu kwa manufaa ya wananchi wa nchi zetu mbili na kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mheshimiwa Rais, nchi yetu imekuwa ikitekeleza sera na mipango mbalimbali ya elimu ya kitaifa na kimataifa kwa lengo pana la kutoa elimu bora na isiyo na vikwazo kwa wananchi wa Tanzania. Tunaamini bila elimu hakuna maendeleo, na watoto wetu wamesema vizuri pale kwamba elimu ni maendeleo. Nina furaha kuona kuwa makabidhiano ya shule hii yanafanyika wakati mwafaka ambapo serikali inaendelea na utekelezaji wa sera ya elimu ya msingi bila ada, na kuwa shule hii italeta manufaa yafuatayo. Moja, shule hii itaongeza fursa kwa wanafunzi wote kupata elimu, kwani majengo ya shule hii yamezingatia pia mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pili, shule hii itaimarisha utoaji wa elimu bora kwa uwepo wa miundombinu yote muhimu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikuhakikishie kuwa majengo na miundombinu katika shule hii yatatumika na kutunzwa vizuri ili yaweze kuwanufaisha watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais, nilisema kwamba wazo la shule hii, ahadi hii ulitoa wakati Mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli akiwa hai, na ninajua lengo lake baada ya kujenga majengo haya alikuwa kuna mambo kadhaa ambayo angeyafanya. Moja, kuongeza mabweni ya wanafunzi kwa sababu wanafunzi wengine watatoka mbali kuja kujaza hapa. Lakini la pili, kuongeza nyumba za walimu watakaokuwa wanafundisha hapa. Na la tatu ni kutengeneza vizuri barabara na mazingira ya shule hii. Ni kuahidi Mheshimiwa Rais na niwaahidi wanachato wenzangu, na mimi ni mwanachato, kwamba kazi hiyo sasa tunaibeba serikali kuweka mazingira na kumalizia pale palipobaki ili shule hii ifikie viwango vile ambavyo marehemu alivitarajia kufikia. Aidha, ninapenda kukujulisha kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itaandaa utaratibu wa kuhakikisha uwepo wa watumishi, vitabu, vifaa muhimu na fedha za uendeshaji ili shule hii uweze kupokea wanafunzi ifikapo tarehe 15 Januari mwakani 2022. Mheshimiwa Rais Museveni, serikali ya Tanzania itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi za serikali nchini kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu wa ndani na nje ya nchi. Hakika makabidhiano yanayofanyika leo yanatia chachu kwa serikali kuendelea kuhakikisha inatoa elimu bora na kwa usawa kwa watoto wote wa Tanzania. Na hapa niagize Wizara ya Elimu kwa kuenzi mchango wa Rais General Museveni, basi shule hii na historia ya Rais Museveni pamoja na historia ya Mheshimiwa marehemu Dr. Magufuli iwepo katika maktaba hii iliyopo hapa. Ninaagiza hivyo ili watoto wetu watakaosoma hapa wajue chanzo cha shule hii, lakini waelewe historia ya viongozi wetu wawili waliodhamiria na kutimiza ujenzi wa shule hii hapa. Lakini pia kwa ujumla waelewe falsafa za viongozi wetu wanafunzi wetu watakaojifunza hapa waelewe falsafa za viongozi wetu za uzalendo, umajumui na falsafa za Rais Museveni katika kuhakikisha Waafrika wanajitegemea kwenye sekta za kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Mheshimiwa Rais Museveni, nikuombe ikikupendeza basi shule hii ya Museveni ipate shule dada au shule kaka kule Uganda ili waweze kubadilishana uzoefu na kutembeleana. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, napenda tena kuishukuru serikali ya Uganda kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada huu muhimu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuimarisha mahusiano na ushirikiano mwema uliopo baina ya nchi zetu. Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani. Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu. Yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi. Kuna wale waliolifurahia, lakini kuna wale ambao hawakulifurahia. Kwa kawaida mtoto wa kike akishakuwa mama, kama amekuwa mama yuko darasa la sita, hatarudi tena darasa la sita kuendelea na shule. Hiyo ndiyo kawaida. Lakini wale wanaopata bahati mbaya wakiwa sekondari, wale wanarudi na wanarudi wanaendelea na masomo yao vizuri, wengine wanafika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo hapa ni suala la kutoa fursa na wenyewe watajipanga. Lakini kwa wale ambao wanahisi hawataweza kurudia tena shule ya msingi, tumewawekea mkondo mwingine unaitwa elimu mbadala, alternative education au jina lolote lile. Watakwenda kwenye mkondo huo, waendelee na masomo yao, tuwafundishe namna ya kujiingiza kwenye miradi ili akitoka hapo aweze kwenda kufanya miradi, kujitunza yeye na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo hili Watanzania lisitupe wasiwasi na kuchukua muda mkubwa kulijadili kwa nini mtoto aliyepata ujauzito arudi tena shule. Si kawaida kurudi. Tuna mifano mizuri, nchi nyingine zimefanya hivyo, Zanzibar wamefanya hivyo. Na kawaida wote wale ambao wamepata bahati mbaya wakiwa primary hawarudi shule, wanakwenda kwenye mkondo mbadala. Kwa hiyo yale mashaka ambayo tulio nayo, tuko makini, tutayashughulikia na hayataleta uharibifu wowote ndani ya sekta yetu ya elimu au mfumo wetu wa elimu kutoka primary hata kule sekondari. Niliona nilisemee vizuri hilo kwa sababu tayari nimeanza kusikia mijadala inaendelea. Kwa hiyo kwa wale wanaolijadili walijadili kwa misingi hiyo. Fursa hii imetoka kwa watoto wote walioacha shule kwa sababu mbalimbali, wanatakiwa kurudi shule wakijihisi wanaweza kurudi shule.
Asante kwa kutazama OSTV.